Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Barua yangu ilifika kwenu haikufika?
Barua
Hawajaiona?
Huyu ameiona akampa mwenzie
Labda tu aseme kama sisi
Mliiona barua hamkuiona?
wa reception.
Barua tuliiona, ila wahusika walikuwa hawapo.
Mkampa nani?
Tulichomshauri mzee, tulimwambia kwamba wahusika wa kupokea, manake yeye alisema kwamba inatakiwa isainiwe.
Kwa dispatch.
Sasa mhusika wa kusaini tukamwambia, tulimpa taarifa kwamba asubiri, akaondoka mazima hakurudi.
Mlimpa taarifa?
Nilikuomba niitie reception, akaja reception, mwite reception, alimpigia simu afisa mtendaji huyu hapa.
Yule
Alimwambia nini?
Receptionist yuko wapi?
sio reception, yule ni kama supervisor.
Ni nani? Sasa supervisor akiambiwa, si anamjulisha bosi?
Wewe muite, wewe usijibie bana, una tatizo. Una tatizo. Sasa yule usiingie kwenye matatizo.
Ndipo alipomwambia amsubiri bosi, alijulishwa.
Bosi alijulishwa hakujulishwa? Akasemaje?
Sasa huyu alikuwa ameshaondoka sasa. Na hatujui kwamba alichoeleza.
Barua si mliisoma? Barua si mliisoma?
Hatujaisoma. Sisi hatujaisoma. Yeye alileta kama alivyoleta kidilishani pale.
Sikilizeni nyinyi.
Nasikia mzee, mheshimiwa.
Mimi nakuelewa vizuri. Msije mkaleta dharau kwa serikali. Msije mkaleta dharau kwa serikali. Na hii nawapa warning ya mwisho. Inapokuja barua ya wito wa serikali, awe bosi yupo awe hayupo, lazima mumpe taarifa.
Tupe taarifa
Lazima apewe taarifa na barua lazima ipokelewe. Hata kama inapokelewa na mlinzi, kwa sababu dispatch ile ni kutambua kwamba nimepokea barua.
Hawaturuhusu.
Kwa nini hawaruhusu?
Hawaruhusu. Si hao hapa.
Nyinyi kwa nini hamruhusu watu wapokee
Labda naweza nikasema
Hawataki sisi
barua?
kwamba ni utaratibu tu ambao
kusaini, wanamtaka mchina mwenyewe.
Utaratibu gani barua za serikali zinakuja hazipokelewi?
nahisi hapana. Ile barua sio kwamba hawaruhusiwi, kwa sababu ni kitu cha kawaida tu. Hata Mtanzania yoyote yule au mtu yoyote mwenye uelewa akiona barua hawezi kukataa kuipokea, kwa sababu sio kwamba unakubali kilichomo kwenye barua, ila hapana, ni kwamba unaipokea ile barua kisha
Aliyeleta barua hataki isainiwe, tufanyeje?
Sasa kwa nini barua haijapokelewa?
unampa mhusika. Mimi mwenyewe of course ni kitu ambacho nakisikia leo kwamba barua imepokelewa.
Mheshimiwa, ambao hawaturuhusu sisi walinzi kupokea barua ni mleta barua. Huyu mleta barua ndiye haturuhusu sisi walinzi kupokea barua. Tunapomwambia lete tuipokee, anasema namtaka mhusika mwenyewe
Sasa hili jambo mlifanyie kazi.
ambaye ni Mchina, ambaye hayupo sasa hivi. Tufanyeje?
Fanyeni ya wiki mmalize jambo. Sitaki kusikia watu hawalipi NSSF, sitaki kusikia watu hawana mikataba, sitaki kusikia watu hawana safety gears ndani ya wiki.
他说，不 能 听到工人 说没有保险、没有 劳保用品、没 有 合同。
Na watu wa OSHA tutawaleta hapa waje wakague. Kwa sababu nyinyi msipowasaidia hawa wa China, kuna watu wanawadanganya wakiwaaminisha kwamba hawa wanaweza wakawa juu ya sheria.
我们既然 请 了律师了，就要按依法律来办事，那要 给我们时间。
Na hilo ndio tatizo. Nyinyi hamwaelezi kwamba hawa wamekuja kuwekeza, which is very good. Sisi hatuna tatizo na wawekezaji, lakini lazima wawekezaji wafate sheria za nchi yetu.
谢谢。
Labda
Kwa hiyo wewe wasaidie kuwaambia ni nini wanatakiwa kufanya kwa mujibu wa sheria ya kazi.
sawa sawa. Hicho
Hamfanyi. Hii mikataba si mmeanza kuitoa juzi? Kwani hichi kiwanda kimeanza lini?
又是有意
那你跟他讲，自己3天来一天干活，有2天不来了，
tulichokifanya ni kwamba kulikuwa kuna vikao.
Kiwanda hichi kimeanza lini?
义，
连请假都不请假。
Kimeanza mwaka jana na sisi
对。
Kwa nini hamjatoa mikataba tangu mwaka jana?
toka mwaka jana ni swala ambalo lilifanyika na uongozi wa
就是跟 他说我们 也有问题，我们也要跟他反映。
Sikiliza bana, wewe usilete bla bla, usilete bla bla. 2 weeks.
Mister，
I give you 2 weeks.
it's okay。
Sihitaji maelezo. No, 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 no. Sihitaji maelezo.
他 说要给 我们两周时间。
I give you 2 weeks. Mfuate sheria zote.
他说要处理 完这个事情。
Kama mtu anatakiwa kufukuzwa kazi, wewe unajua sheria inasemaje?
Sheria inasema kwamba unaangalia kwanza amefanya kosa gani na anafukuzwa kazi kwa sababu gani.
Na ukimfukuza hata kama humtaki unamlipa nini?
Na unatakiwa umlipe stahiki zake.
Hicho ndio tunachokitaka. Hatuwalazimishi waendelee kumkumbatia mfanyakazi. Kama kuna mtu anafukuzwa, alipwe stahiki zake kwa mujibu wa
Kwa jina naitwa Tuganile Semi, nafanya katika kiwanda hichi cha Wachina cha mifuko. Kwa kweli tunashukuru kwa ushirikiano wa mkuu wetu wa wilaya na kwa ushirikiano wa rais wetu kwa mambo Yafanya. Kwa kweli hatuna cha kushukuru, yani ni hilo tu tunaloshukuru. Tunamshukuru sana sana. Asante.
Asher Kefasi, mimi ni mfanyakazi wa Fuks Manufacturing Limited. Kwa kweli leo nina furaha sana baada ya kuwa na mgogoro na kampuni yetu kwa muda mrefu sana zaidi ya miezi 6, lakini siku ya leo tunamshukuru Mungu, tulikuwa tumepeleka malalamiko yetu kwa mkuu wa wilaya. Bahati nzuri tunamshukuru Mungu, mkuu wa wilaya ameweza kufika mahali hapa na pia ameweza kutoa maagizo ambao waajiri wetu wanatakiwa wayafanye. Na kwa sababu ni tamko la mkuu wa wilaya, tunaamini kabisa kwamba yale maagizo yatatendewa, mikataba itatoka, malipo yatafanyika ambayo ni halali, watu watapata vitendea kazi. Kwa hiyo kila kitu kitakaa vizuri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais ambao Mungu ametuchagulia. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mkuu wa mkoa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wa wilaya ambao yuko makini. Tunamshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya waandishi ambao wameweza kufika mahali hapa. Kwa kweli tuna kila sababu ya kushukuru Mungu na tunaamini kabisa kwamba Mungu atakwenda kutufanikisha, kila kitu kitakaa sawa sawa.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.